Jengo hili linapendeza mno, lakini lina kila kitu kinachostahiki kuwa diko kwa maslahi ya wavuvi wetu, lakini kwa maslahi ya wananchi wetu. Leo hii wavuvi wetu watapata nafasi ya kuhifadhi bidhaa zao, nami nataka niwahakikishie kwa Zanzibar yote tumekusudia kufanya kazi kubwa katika kipindi chetu cha pili cha serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Daktari Hussein Mwinyi. Mheshimiwa Waziri wakati akiingia ofisini nilimwita na nikamwelekeza kwamba wizara hii tunayo kazi kubwa sana ya kufanya. Asilimia kubwa ya wananchi wetu ni wavuvi na wakulima wa mwani. Bado hatujaitumia vizuri fursa hii. Sasa nadhani mikakati inaendelea, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri na timu yako, umeanza vizuri, nasi tunapata moyo na tunafarijika. Niagize mawaziri wa sekta hizi mbili, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, na waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi, mkae pamoja na timu zenu za kitaalamu muone namna bora ya kuliendesha soko hili. Nisingependa kusikia soko hili kila mmoja anawania kama mpira wa kona. Napendekeza sana haya mazungumzo yanakuwa yanaamua matatizo haya madogo madogo. Kwenye maeneo ambayo yatapewa wananchi wetu milango ya maduka. Kwenye milango ya maduka hapa zamani walikuwepo wananchi wanafanya kazi hii. Niagize milango hii wapewe watu walio na sifa ya kupewa hii milango. Sisi wakubwa tusubiri jambo jingine, tusije tukavamia haya, na kusije kukatoka maelekezo kutoka pahala popote wakasema nimepewa kimemo, mlango huu mpe fulani. Wape wananchi wa mkoani walioko hapa ambao watafanya kazi zao hapa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi itajenga kiwanda cha kusarifu samaki nyuma ya soko hili hapa. Tayari michoro ya kiwanda hicho ipo, tayari bajeti ya kujenga kiwanda hicho ipo. Kazi iliyobakia ni mambo madogo, ikiwemo kumkabidhi mkandarasi mwenye sifa za kujenga kiwanda hicho. Kujenga miundombinu hii ni jambo moja, lakini kuitunza na kuitumia ni jambo muhimu zaidi. Niwaombe sana tushirikiane, na sisi wizara tutabeba jukumu hilo kwa kushirikiana na wenzetu hasa wa serikali za mitaa, ili mwisho wa siku soko hili likabakie na haiba yake kama lilivyo. Niwaombe sana wananchi, tuendelee kupeana mashirikiano, tukiamini soko hili litatumiwa na watu wote, wa vyama vyote, wa kabila zote, wa dini zote, na hayo ndiyo maendeleo.
Ujenzi wa diko la Mkoani ulianza tarehe 16 Oktoba 2024 chini ya mkandarasi Scenic Construction Company Limited kwa gharama za bilioni 10.4 za Kitanzania. Diko hili lina uwezo wa kuhudumia watu wapatao 10,000 na vyombo vya uvuvi 250 kwa siku. Kuliweka tu katika clear perspective ni kwamba hili ni kubwa kuliko la Malindi. Aidha, linajumuisha vizimba 60 vya wachuuzi, kuna cold room yenye uwezo wa kuhifadhi tani 30 za samaki, kuna ice plant yenye uwezo wa kuzalisha tani 5 za barafu katika masaa 24, ukumbi wa mkutano wenye uwezo wa kuchukua watu mpaka 30 kwa wakati mmoja, kuna maduka 44, mkahawa wenye uwezo wa kuhudumia watu 40 kwa wakati mmoja, kuna vizimba vitatu vya minada, kuna ofisi mbalimbali na huduma rafiki kwa watu wenye mahitaji maalumu ikiwemo huduma za vyoo kwa jamii ya wananchi wanaoishi hapa.